Hilo jambo dogo sana, jambo dogo sana. Barua ilijieleza bayana. Pongezi zile zilitolewa hadharani. Pongezi ni discretion ya chama kuzitoa kwa yule inayoona anastahili kuzipata. Ndugu Turky, mbunge wa Mpendae, alipewa hadharani na alipewa kwa kitendo kimoja tu, uungwana wake aliyofanya. Tulikuwa tunahitaji kuokoa maisha ya kiongozi, anatakiwa apelekwe Nairobi kwa utaratibu binafsi. Hakuna aliyeweza kuwezesha hilo. Hatujasema kwa fedha, lakini alizungumza kwa kauli yake, ndege ikafika. Kwa kauli yake kiongozi akapelekwa Nairobi. Asingalikuwa yeye, tungezungumza mengine. Angalisema mie CCM, hawa si wa itikadi moja na mimi, siweki malikauli hapa, yangalikuwa mengine. Hakutazama utofauti wa itikadi, alisema nitajidhamini mimi, ndege ije, hayo mangine baadaye. Na kuja kubeza, kuanza kugeuza mjadala huu siasa, kwamba unajua yule hakulipa pesa. Hakuna ambaye amesema huyu amelipa pesa. Tumesema sisi tunampongeza kwa sababu katika wakati wa shida hakutazama itikadi, aliweka utaratibu, ndege ikafika ikampeleka. Hakuna aliyesema kalipa. Lakini unajua hii ni tofauti, watu wengine wanashindwa kufahamu. Mtu anaweza kukusaidia shilingi 500 pahala ambapo ungeaibika. Thamani ya ile 500 itakuwa ujumla wa aibu ambayo ungeipata, sio thamani ya shilingi 500, ila ujumla wa aibu ambayo ungeipata. Umepanda daladala mwendo kasi, nauli imeanguka, kondakta hatasema umeangusha, umefanya makusudi, ulipaswa kuijua tangu mwanzo. Atakaye kusitiri na kukupa 500, thamani ya ile 500 ni ujumla wa aibu ambayo ungeipata ndani ya daladala. Alichokifanya Turky, amesaidia uungwana ambayo kimsingi ni imani ya Chama cha Mapinduzi. Kila mtu anastahili kuheshimiwa na kuhifadhiwa na kuthaminiwa utu wake. Amelitekeleza hilo na chama kikaamua kumpongeza hadharani. Kuhusu wengine hawajapongezwa, chama kina utaratibu, si lazima tuwaambie kila muda tunampongeza mtu, au si chama lazima kilazimike kumpongeza kila mtu. Wakati huu ilionekana tufanye hivyo na kuwajulisha wanachama ya kwamba kitendo hiki chama kimefurahishwa nacho na tukiunge mkono.